Hujambo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Jina langu ni Joseph. Leo ni mara nyingine tena ambayo tunakutana mahali hapa ili kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya ujasiriamali. Tuko hapa ili kushare kile ambacho mmoja anafahamu na mwingine anafahamu ili kuweza kuinuana kiuchumi. Leo tutakwenda kuangalia mambo ya kuzingatia unapochagua mbegu ya matikiti ili uweze kupata faida. Ikumbuke kwamba kushindwa kuchagua mbegu iliyo sahihi pia inaweza kukupa hasara wewe mkulima wa matikiti maji. Sasa leo tutakwenda kuangalia mambo hayo, lakini kabla hatujaendelea, kama wewe mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV ni mara yako ya kwanza kuweza kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare na kugusa alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa rahisi kupata video zetu tunapoziposti. Sasa tuendelee na somo letu. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kuliangalia na ni iwe na uwezo wa kuzaa matunda mengi. Faida ya matikiti inapatikana katika uzazi. Kwa hiyo mbegu unayokwenda kuichagua, hakikisha umeifuatilia na kujua kwamba ina uwezo wa kuzaa matunda mengi. Mbegu za matikiti mara nyingi zinatofautiana katika uzazi. Kwa hiyo hakikisha mbegu unayokwenda kuichagua ina uwezo huo. Lakini jambo la pili, matunda yawe manene. Pamoja na kwamba mbegu hiyo inaweza kuwa ina uzazi mzuri, lakini hakikisha kwamba ina uwezo matunda yale yanaweza kunenepa, kwa sababu matunda manene ndio yanayofanya vizuri katika soko, hasa masoko ya Dar es Salaam. Wanapenda sana matunda manene, ingawa yapo masoko kama vile masoko ya Morogoro, huwa matunda ya aina zote huwa yanauzika, lakini ni vizuri pia maana shamba lako likawa na matunda manene. Jambo la tatu, ichukue siku 60 kukomaa. Katika kilimo cha matikiti, ili uweze kupata faida, ni vizuri ukalima mbegu ambayo hukomaa ndani ya muda mchache, yani ndani ya siku 60, kwa sababu kilimo hiki ikumbuke kwamba ili uweze kupata matokeo mazuri, tunasema ni kilimo ambacho kinachukua siku chache, lakini zipo mbegu ambazo huwa zinachukua siku 120 na zaidi. Kwa hiyo ukilima mbegu ambayo inachukua zaidi ya siku 60 itakupa hasara, kwa sababu utalazimika kuihudumia kwa muda mrefu kabla ya kukomaa. Kwa hiyo utatumia gharama kubwa sana. Kwa ekari moja unaweza kujikuta umetumia gharama kubwa ambayo huwezi kuirudisha kwa haraka. Lakini jambo la nne, iwe inapendwa sokoni. Mara nyingi masoko yanategemea aina ya gani ya mbegu umelima. Kwa mfano, yapo masoko ambayo yanapendelea sana matikiti yale meusi, na yapo masoko yanayopendelea matikiti yale ya pundamilia. Kwa hiyo ni vizuri sana ukajua ni mbegu ipi ambayo inafanya vizuri. Kwa mfano, tuchukulie mfano Sugar Queen. Sugar Queen ni mbegu ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri sokoni. Kwa hiyo ni vizuri pia ukafuatilia na kujua kwamba soko unalolitegemea linapenda mbegu ipi. Lakini pia jambo la tano, iwe na ngozi imara. Ngozi imara mara nyingi wakati mwingine inategemeana na mbegu, ingawa huwa pia inategemeana na utunzaji wa shamba lako linapokuwa matunda yanaanza kuzaa, namna unavyoweza kuyahudumia pia yatakupa wepesi wa kuwa na uimara wa ngozi. Ikumbuke kwamba wakati mwingine unaweza ukachuma matikiti yakamaliza muda mrefu. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba tikiti unapolichuma lichukue walau hata siku 5 bila kuoza. Kwa hiyo lazima ujue hiyo ni aina gani ya mbegu ambayo inaweza kufanya vizuri namna hiyo. Lakini jambo la sita, chagua mbegu ambayo ina uwezo wa kuweka sukari nzuri. Pamoja na kwamba matunzo pia hapa ni lazima. Katika uwekaji wa sukari hutegemea pia namna ambavyo umeihudumia shamba lako, namna umemwaga maji na namna ulivyoacha nafasi ya kumwaga maji kabla ya kuvuna, huwa inategemeana katika kutengeneza sukari ya kutosha. Nimeona tujifunze mambo haya kwa sababu ni maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya wakulima kwamba ni mbegu ipi inaweza ikafanya vizuri na ikakupa faida.
Kwa leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, ukizingatia haya mambo sita katika kuchagua mbegu, ninakuhakikishia kwamba utapata faida iliyo kubwa sana katika kilimo cha matikiti. Na nimeona tujifunze haya mambo kwa sababu huu ndio msimu wenyewe wa kilimo cha zao hili la matikiti. Baada ya kufika hapo, nikushukuru ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, lakini nikutakie pia kilimo chema. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare kwa ndugu wengine na marafiki, ili tuweze kuwa wengi katika kujifunza mambo haya. Asante, nikutakie siku njema.